Masho Mtalikidonga na Pekosi Mtalikidonga ni ndugu wa damu waliohukumiwa adhabu ya kifo kwa tuhuma za mauaji zilizowasababishia kukaa gerezani kwa muda wa miaka 43 kabla ya kuachiwa huru Desemba 2017 kwa msamaha wa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Ndugu hawa kwa sasa wanaishi jijini Dodoma, ambapo Global TV imefunga safari hadi mkoani humo kuona maisha wanayoishi kwa sasa, ikiwa ni takriban miaka miwili wakiwa raia huru. Simulizi yao inauma. Wanathibitisha kuwa hawakuua bali walisingiziwa. Na hii ni stori yao ikisimuliwa kwa mwandishi wetu Catherine Kahabi.
Niliondoka huko nyumbani mwaka 1968 kaja Njombe mjini ambako kaka alikuwa anaishi, kaka yetu mkubwa. Na baadaye niliamua kupanga chumba mahali pengine, sababu kazi nilikuwa nazifanya zilikuwa zinanifanya nirudi usiku sana, na hivyo ilikuwa ni vigumu kuja kukaa kumfungua kugonga mlango kila wakati kwa kaka usiku. Niliishi hivyo mpaka baadaye nilipofikia mwaka 1974 tarehe 25 mwezi wa 9 kuamkia 26, kulikuwa kuna muhindi ameungua kwenye moto kwenye nyumba. Haijulikani aliuawa au magesi yalimrukia akaungua, haijulikani. Ila wote tulio kabla kijiji kile tulikuwa na pale mjini tulienda kuzima ule moto. Mimi nikawa mojawapo, tukishirikiana na maaskari wengine kuzima ule moto. Na baada ya kutoa maiti tukaweka kwenye gari, gari ikapeleka hospitali yule mtu. Baada ya kukaa kama siku 19 hivi, na nilikuwa natoka nyumbani asubuhi naenda stendi, ndio nikakutana na rafiki zangu akaniambia kakako amekamatwa, ameenda polisi, amepelekwa polisi. Na nilipokwenda polisi wakaniambia kaka tumemkamata, tumekuta taulo hii inahisiwa kwamba mmoja wa wanawake ameibiwa. Nikamwambia hii taulo nimenunua mwenyewe taulo tatu, mbili nazo nyumbani na hii ni ya tatu na risiti yake ninayo. Wakasema katuletea asubuhi risiti hiyo. Na asubuhi nilipoamka nilienda kuwapelekea hiyo risiti, wakasema mpe mwenyewe, tutamwachia baadaye. Mimi nilisafiri kwenda masaa saa 8 mpaka pale na gari ya rafiki yangu. Niliporudi saa 11 jioni, mtoto wa kakaangu mkubwa akanijulisha kwamba yule kaka ambaye yuko alala lock up bado hajatoka kule polisi. Ndipo ilinipasa niende sasa kule polisi tena. Kwa saa 11:30 hivi nimefika huko, na nilipomuona yule mtu kamanda gadi yule akaniambia kwamba wakati ule isingewezekana nimwekee dhamana isipokuwa nimuone aliyehusika na ile kesi, mpelelezi wa kesi ile. Alikuwa ofisi nyingine. Kwa nilipokwenda huko akaniambia wameshindwa kumwachia kwa sababu aliogopa hofu wa kina mmoja kina wake kina mama kwamba watasema ameachia mwizi. Kwa ameacha kwamba afike mahakamani wakashindane wenyewe mahakamani. Ndipo mimi nilipolalamika kwamba hii itakuwa si haki kwa sababu mtu ana mali yake amenunua dukani na risiti anayo, halafu inakuwaje sasa leo alale lock up ndani? Mimi naomba nimwekee dhamana. Wakasema hapana, uje mahakamani uweke dhamana. Nilipoenda kulalamika akasema basi nenda pale reception hapo. Nikasubiri hapo. Baadaye alipokuja yule jamaa akaniambia mwekeni ndani huyu mpaka kesho. Nikamwambia nawekwa ndani kwa sababu gani? Akasema tutaelewana kesho tu. Kwa akanifikia lock up. Kaka akauliza amekosa nini huyo? Akasema wewe sio kazi yako kuuliza hilo. Kwa nilala asubuhi kwenye saa 12:30 hivi akanifungulia mpaka ofisini kwake yule CID. Akanieleza mambo yafuatayo kwamba tunakufahamu wewe ulivyo na tabia yako tunaijua. Ni kijana uliotulia, huna matatizo, ila tuna mambo tunataka tusaidie. Tuweka jana ile ni changamoto za kawaida tu, lakini kuna mambo ambayo tunataka utusaidie. Unamfahamu Mlyuka? Ambaye namfahamu. Unafahamu ile nyumba ile iliyoungua moto? Ambaye nafahamu.
Anasema nataka useme hivi. Wakati unarudi nyumbani tarehe 25 jioni, ulikuta gari ya Chengula wakiwa na Mlyuka wanapakia vitu kutoka kwenye nyumba ile Muhindi. Wala usitaje vitu walivyokuwa wanapakia, bali wewe sema alikuwa anapakia tu basi inatosha. Kwa hiyo nilikataa kwa sababu sikuweza kuwaona. Na kwetu ni vigumu sana kusema uongo, maana wanasema ni heri ya muuaji ya mwizi kuliko anasema uongo, anaweza kuangamiza watu bila sababu yoyote. Kwa hiyo nilishindwa kuwaeleza chochote kwa sababu nilikuwa sikijui jambo lolote. Basi yeye Saidia akasema kwa sababu nakataa, umeshajua siri yetu. Kwa hiyo sisi tutafungulia kesi hiyo mwenyewe.
Tarehe 26 mwezi wa 8 nilikuwa maeneo ya Lukumburu ambako na kuishi mimi na mama, tulikuwa naishi na mama yangu. Nakumbuka tarehe hiyo nilikuwa huko Lukumburu, lakini tarehe zilizofuata sikumbuki tarehe zake. Nilitumwa kwenda Njombe kwenda kwa kakaangu nikachukua vifaa vya matumizi nyumbani. Wakati huo mimi nilikuwa na umri wa miaka 14. Nilipofika Njombe mjini nilimkuta kakaangu ameondoka, ameenda safari na gari lake. Shemeji zangu akaniambia mngoje kaka yako ndio atatoa hela au atanunua vitu uondoke. Lakini siku hiyo niliposhinda hapo mjini Njombe, mchana huo nikakamatwa na polisi. Wewe Mtalikidonga? Nikasema ndio. Masho namjua? Nikasema mjua. Wewe ndio ni kaka yenu huyu James Mtalikidonga? Nikamwambia ndio. Wakasema twende polisi ukatusaidie. Nilichukuliwa na polisi kwenda kituoni polisi Njombe. Nilipofika pale niliingizwa kwenye vyumba vya shahidi, vya mashahidi. Wakanambia, ehe, wewe kama mdogo wake Masho, mara tuambie. Wewe mnamo tarehe fulani, tarehe 26 kakako Masho alirudi saa ngapi nyumbani? Lakini mimi nikamwambia mimi sielewi hizo tarehe, mimi nilikuwa nyumbani. Alafu nimekuja jana tu nimefika hapa mjini kwa kungojea kaka yangu ameenda safari arudi nimueleze taarifa nilizotoka kwa mama nipatiwe vifaa niende nazo nyumbani. Wakasema hapana, wewe kakako uishi nyumbani kwake Masho? Nikamwambia hapana, mimi nafika kaka yetu mkubwa ambaye ana wake kama watatu. Huyo Masho na kakangu mwingine anaitwa Edward waliko nasikia wako hapo mjini, lakini sijui wanakokaa. Wakaambia hapana, hebu tuambie, sisi tunataka utusaidie. Tuambie Masho alirudi saa ngapi tarehe hiyo. Ukishatusaidia hiyo, sisi hatuna matatizo na wewe. Nikashindwa kuwaambia wanachotaka wao kwa sababu sielewi. Ikabidi niseme hapana, sielewi mafande, sijui. Akatokea askari mmoja anaitwa Shabani, ni mpelelezi. Akamwambia yule askari nilikuwa naye ubii kwamba huyo kama nakataa muongeze kwa wale washtakiwa wengine. Msimbembeze kwa sababu yeye hataka kutusaidia. Mbona yule mwanamke sio ametusaidia, yeye hataka kutusaidia. Wewe unashindwa kusema kakako siku ya rudi usiku alifanya nini? Nikamwambia hapana, mimi nilikuwa nyumbani na sielewi kwanza nyumbani anayokaa. Afande, mweke lock up huyo. Ndio mwanzo nilivyoanza kunipata tatizo mimi.
Basi akamwambia mwenzake mfungulie kesi huyo. Yule kijana akasema mfungulie kesi kijana, sasa tunamfahamu, tutampotezea maisha yake. Lakini yule akasema kwamba mfungulie, kama hawezi kubali maana atatoa siri hii kwa raia. Kwa hiyo ndio walichokifanya. Akamkabidhi faili anifungulie kesi, lakini mimi nikaambiwa nifungulie kesi ya wizi, ya mauaji. Na baadaye aliporudi yeye akasema mmemfungulia, mwenzake akasema sikumfungulia. Sasa nimfungulia, akanifungulia ile kesi ya wizi pamoja na kaka yangu yule waliomfungulia kesi ya wizi. Wakamfungulia kesi ya mada pale na mimi. Asubuhi asubuhi kwenye saa 1:30 tuliingizwa gerezani kule. Na tulikata siku 14 nyingine tumeenda mahakamani, akaunganishwa mtu mmoja anaitwa Aloyce Ngombani Mwalongo, kwamba yeye alikuwa korokoroni kwenye nyumba ya Bola Shoes. Kwa hiyo wakamkamata na yeye kwamba anahusika na kesi hiyo. Na baada ya wiki mbili zingine tumeenda mahakamani, wakamkamata baba mdogo Mapekos,
Ambaye ni nani yako?
ni mdogo wangu mimi aliyenifuata.
Wakamfungulia hiyo kesi hiyo ya wizi ya mauaji.
Siku ya pili asubuhi nikaitwa tena ofisini, nikaambiwa wewe hutaka kutusaidia. Ikatolewa amri na shahidi mmoja anaitwa Shabani, ndio alishikilia hiyo kesi. Akasema huyu mpeleke mahakama ya mwanzo kule. Nilipelekwa mahakama ya mwanzo kwenda kuhojiwa
Wakati huo ukiwa na umri wa miaka mingapi?
nikiwa na umri wa miaka 14. Basi nilipelekwa mahakama ya mwanzo nikahojiwa kwamba umefanya mauaji na mauaji ya Muhindi moja. Nikakataa, nikasema sielewi. Hata Wahindi wenyewe sielewi wanahoishi. Kwa hiyo hakimu akaandika akasema basi nimemaliza. Nikaondoka na polisi mpaka kituoni, nikapelekwa magerezani. Nilipofika gerezani nilimkuta Masho, nilimkuta Aloyce, nilimkuta Chengula, nilimkuta Mlyuka, nilimkuta na mtu ni ndugu yetu tena anaitwa Edward. Nilimkuta pale anashtakiwa na kosa hilo hilo. Ni mimi nikawa wa sita. Naambiwa ndio washtakiwa wenzangu. Nilikuwa sina jinsi ya kufanya. Nikabaki kila mtu anasikitika, kila mtu anasikitika.
Sheria wao walisema kwamba waliona tunahusika na kosa lile, na hivyo walituhukumu adhabu tofauti. Mshtakiwa wa kwanza, mshtakiwa wa pili na watatu ambao Chengula na Mlyuka walihukumiwa adhabu ya kifo tangu siku hiyo. Mshtakiwa wa tano ambaye ni bwana mdogo alihukumiwa kwenda kizuizini pamoja na mimi mwenyewe. Tulihukumiwa kizuizini kwa sababu kwa kisingizio kwamba tulikuwa na umri mdogo wakati kosa linafanyika. Na mshtakiwa wa nne alifungwa miaka 10 gerezani. Sisi tumekaa gerezani tukiwa wazuiwa mwaka mmoja. Baadaye rufaa waliokata wenzetu ikaonekana kwamba mahakama ile ya mahakama kuu ilifanya makosa kutuhukumu sisi kwenda adhabu ya kizuizini, itakuwa tuhukumiwe wote konde pamoja na yule aliyefungwa miaka 10. Kwa hiyo rufaa ikaturudisha wote adhabu ya kifo wote watano.
Mwaka 80 mwezi wa 5 tarehe 25 nikaitwa kwa mkuu wa gereza kwamba mlikuwa mmehukumiwa adhabu ya kizuizini na wenzenu Kondem, lakini nasoma hapa kwenye karatasi taarifa ilikuja kwamba nyinyi wote mnataka mtumikie adhabu moja ya kunyongwa. Ikabidi niwekwe, nidhibitiwe, niwekwe katika misingi na sheria zinazokuwa magereza, nikawekwa katika hali mazingira ya kunyongwa. Nikahamishwa siku ya tatu nikapelekwa Dar es Salaam Ukonga. Ukonga ilipofika saa 81 alikuja kamishna wa magereza akasema wale rufaa zao zilisikizwa wote, ingia kwenye gari mkakae karibu na kitanzi Dodoma. Kwa hiyo nilisafirishwa kama mimi. Wakati washtakiwa wote tulikuwa tumesambaratika, kila mtu yuko magereza gereza lake. Nikaletwa Dodoma pale kwa kusubiri kunyongwa.
Kwa hiyo tukawa kwenye adhabu ya kifo tunangojea kuuawa. Na 1983, mimi niliandika barua kwa Rais Baba wa Taifa kwa vile vitendo ambavyo sisi tulionewa navyo. Yule rais alichokifanya ni kutuachia, ni kututoa konde na kutufunga maisha.
Nilifanyiwa kitu sio kizuri. Kwa kusingiziwa nilifanya mauaji na nikahukumiwa adhabu ya kunyongwa, na mwisho nikabadilishiwa tena adhabu nyingine, na mwisho nikafungwa maisha. Nimekaa jela miaka 43. Nimeathirika sana kwa sababu umri wote nimeishia humu gerezani.
Baada ya kukamatwa na kuhukumiwa kunyongwa, kwa kweli niliathirika saikolojia kwa sababu nilijiona ule utu sina. Kwa sababu nilipokaa kule konde nilikuwa naona nje wanavyoruka na kwenda nje ya ngome, naona wanathaminiwa sana na serikali kuliko mimi. Yaani nilisikia kwamba ni mtu ambaye si kwa nini nipo, kwa sababu niliathirika mno hata kisaikolojia. Hata wakati mwingine nilitafuta njia ya kujiua.
Ninafikiri kwamba labda itakuwa ni njia nzuri kama nikijiua. Nashukuru upande wa magereza pia walilinda vizuri na walikuwa wana saikolojia na watu hawa wafungwa wanaohukumiwa adhabu mbaya. Walikuwa wananilinda sana kuangalia huyu, walikuwa wanaona kwamba huyu amesha asika kisaikolojia. Kwa hiyo wananifuatilia fuatilia sana. Hata saa nyingine kukaa sehemu ile nikikaa wanakuwa wananiangalia angalia nafanya kitu gani. Kuna siku moja niliingiza mkono kwenye tundu la nyoka. Kuna nyoka fulani kwa wanashuka kutoka kwenye ule ukuta wanadondokea chini, alafu wanapanda tena. Kwa hiyo nilienda nikaingiza mkono pale ili kwamba ikiwezekana yule nyoka nilipata story yake kwamba nyoka anapoingia huwa anatoa ule mdomo anaweka mlangoni, analinda mkia unapoingia. Kwa hiyo nikajua kwamba nikiingiza tu hivi mkono ataumwa na yule nyoka nitakufa. Kwa hiyo nilipoona mara mbili wanadondoka pale, nilienda siku hiyo nikakaa, kazi yangu kuchunga kidondoka, nikaingiza mkono pale. Yule nyoka aliingiza mkia wake wote na akaenda zake ndani, hakunizuru. Nilishangaa sana kwa sababu nyoka sio kawaida yake hiyo. Ukimgusa tu anakuuma saa hiyo. Kwa hiyo niliathirika, niliona mimi sio binadamu tena kuishi, ni bora ningekufa tu kabla sijamwamini Mungu wakati huo.
Tulikubaliwa kwenda kusikiliza rufaa mwaka 2017. Tulipangiwa tarehe ya kwenda mahakamani kwamba ikasikizwe review yetu, ilikubaliwa. Lakini kwa bahati nzuri tena nzuri zaidi, Mheshimiwa Rais Magufuli, kwa sababu ana Mungu ndani yake, akatusamehe.
Maoni yangu kwenye adhabu ya kifo, kama serikali inaweza kukubali, adhabu ile ingefutwa.
Kwa nini?
Kwa sababu mtu akishaua mara ya kwanza haui tena. Matokeo yake wangeweza yule mtu kumfunga miaka 30 au miaka 20. Itamsaidia kurekebika zaidi. Hivi kama unasema unataka kumrekebisha mtu, unapomuua unamrekebisha? Kumrekebisha maana unamuua. Lakini kama unataka kumrekebisha, basi hebu mfunge miaka michache afanye kazi kwa nguvu ili kwamba apate kujirekebisha. Hii ingeweza kusaidia. Hata magereza yetu mle imejaa watu wengi hawafanyi kazi mle ndani. Hawafanyi kazi kwa sababu wenye namba kubwa ni wengi, halafu wanaogopa kuwatoa nje watatoroka. Kwa kuogopa kile kifungo kile wanatoroka. Kwa hiyo lakini kama ungewafunga miaka midogo kama miaka 10, 15, yule mtu angeweza kujirekebisha, angekuwa na tumaini jipya ndani ya moyo.
Mimi adhabu ya kunyongwa sioni iko sahihi. Kwa sababu nilikamatwa mimi nikiwa na umri wa miaka 14. Nikahukumiwa adhabu ya kunyongwa na sikufanya kosa. Kama ingetekelezwa ile adhabu, ilikuwa na mimi kwamba sikufanya kosa lolote, nilikuwa nimepoteza uhai wangu na kitu sikukifanya. Kwa hiyo kwa mtazamo huo, kwa mimi nafsi kama nafsi yangu, naona adhabu ya kunyongwa kwa kweli mimi ningeomba tu serikali nini ibadilishe.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.